Na unajua singeweza kumkaribia hata kidogo kwa sababu najua ako home, mnaweza niletea shida, lakini kuna kitu hakuwaambia ama sijawaambia, niseme ama niwache, eh? Kalemba anachezaga mpira kwa bunge na kilemba, na yeye ni goalkeeper wa timu ya bunge, na the last time he was in the goal, Kalemba niseme, tulifungwa bao 7 kwa sababu alipoulizwa na coach, wewe Kalemba, sasa hii mabao yote, anasema kuna kitu mimi siwezi fanya, mpira ipigwe pale mbali ni dive, kilemba ianguke. Hiyo siwezi fanya. Kwa hivyo ya kudive ikikuja, to be honest, Kalemba is a goalkeeper in the Bunge Football Club na anatushikia, na hiyo ya 7 ilikuwa ni Waganda kwa sababu ni vijana, lakini anatuokoaga sana kwa sababu he's a goalkeeper. Yeye ni mchezaji by the way, na tunakutana kwa gym, atoi kilemba, tunaenda kucheza football, atoi kilemba. Tunakushukuru. Ya mwisho kwa upande wangu Rais, tuko na kijiji hapa inaitwa Nyamaroto na Wamagata. Wakati Zack Njeru alipokuwa waziri kwa mambo ya mashamba, hawa ni squatters wameishi hapo for over 40 years. Tutaomba tu Rais, tulianza hiyo safari, yule ambaye amechukua hiyo hatamu, tutakuja kwa ofisi yako usukume yeye kidogo, mandugu zetu hapa Nyamaroto pamoja na Wamagata waweze kupata title deeds zao, kwa sababu Zack had started, alikuwa ameendesha, lakini imekuja ikakwama kidogo. Nafikiria tutaweza. Asante sana. Unajua zamani, unajua mimi natoka hapa Tao na wanasemaga kuna methali ama ni msemo, Wakorino wanajulikana kwa eh? Kalemba anakuja ananiambia iko the only lady amechaguliwa Kenya nzima na ni Mkorino. Mheshimiwa huyu mrembo ambaye anachaguliwa hapa Gilgil. Tulitoka hapo kwake na gavana wetu kwenda kuzindua soko kubwa sana. So tuko na Mheshimiwa Rose, sorry, ambaye amechaguliwa hapo Gilgil kwanza town. And you can imagine how politics za town ziko, lakini mheshimiwa ambaye ni kwa dini wa Mkorino, yeye ni mheshimiwa MCA wa pale Gilgil. Huyu mwingine sijamjua, lakini wa Murang'a. Oh, huyu ametoka huko kwa upande ile ya Murang'a. Pia ni Mkorino ambaye ni MCA. Tuwapigie makofi, hawajawachwa nyuma, kwa sababu hawa ni watu na tunashukuru sana. And Rais, mimi si kijana, mimi naona na ninashukuru vile Kalemba anasema your mentorship for the young leaders. Mimi si mtu ya kuomba rais sasa ati atanimentor. Sisi tutaenda na wewe nyumbani ile wakati ikifika yako. Sisi tutaenda pamoja tu, twende tukapumzike, kwa sababu we have done our part. Na I will tell you, the president himself alitoka mbali sana akiwa ni mjumbe wa Eldoret North constituency kwa miaka 3, na ndani ya hiyo miaka 3 akafanywa waziri na akafanya vizuri sana. Kwa hivyo about mentorship, this country need leaders in future. Kwa hivyo ataendelea katika hiyo barabara ya kuweza kuleta mentorship kwa vijana wetu, kushikilia nchi, but at the same time, na tunasema wakati alipochagua Rigathi kama deputy wake, sisi hatukuuliza swali kwa sababu yeye anajua ni kwa nini alimweka pale, na tunashukuru kwa sababu alimchukua na akamweka kama deputy wake, na sisi tutawasupport kwa sababu alipotuambia ni huyu, basi tukafunga macho. Na unajua mimi ni mwanafunzi wa KANU, ukiambia barabara ni hii, haulizi swali. Nikubalie tu ninapoondoka, former members of parliament, nimeona mheshimiwa wa zamani wa Mwea yuko hapa, ndugu yangu Bwana Gitau ambaye yuko hapa, asanti. Na pia tuko na mheshimiwa Surau, Mohamed Surau ambaye alikuwa meya siku moja akasimama na Arama akaangushwa na Arama, yuko hapa. Sifikiri kuna mheshimiwa yote ambaye amekuja after this, kwa sababu nataka kumaliza. Okay, unikubalie sasa nimuite dada yangu Liza.